The Lord, praise the Lord. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, na wema wa Bwana umekuwa mwema kwangu. Ni kwa sababu hakika nimemuona Bwana amekuwa mwema, amekuwa mwema, amenilinda, amenilinda nikiwa kwa maombi msituni, amenilinda sijapatana na maubaya. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake. Kuna watu walikuwa wananiambia nisiseme niko wapi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimemuona akinipigania. Hakika wema na fadhili zake ni za milele. Ah, haleluya. Kwa hivyo kwa wageni wetu wale wanjui, naitwa Pastor Nancy Official, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na wale wamekuwa wakisubscribe, Mungu awabariki sana. Subscribe, na wengine walikuwa na share, comment and like. Niliwaambia tubembeleze ubebi wetu mpaka agrow, na akigrow injili inaendelea kusonga mbele na watu wengi wanafikiwa na hii injili. Mambo ya kushare na kusubscribe ni ili kila, yani watu wafikiwe na injili, na wakifikiwa na injili watu wanaanza kukombolewa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Ningependa tuombe. Amen. Baba wetu na Mungu wetu, ni asante kwa sababu Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya mapenzi yako ambaye ulituonyesha ukatoka juu mbinguni, ukafanyiwa madharau, ukateswa, ukafanyiwa kila kitu, na kwa msalaba ukasema yote imekwisha. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu wa mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umenilinda mlimani. Nimeuona mkono wako ukiwa pamoja nami. Asante kwa sababu ya watazamaji wangu wengi wamekuwa na muujiza, ninakushukuru. Pokea sifa, pokea sifa na utukufu. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutuinua, endelea kutubariki na uendelee kufanya mambo ya ajabu. Nazo sifa na utukufu zitakurudia. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Nasema Mungu wetu ni mwema, nimemuona akiwa mwema. Ni kwa sababu nilienda mlimani mwa Bwana na nimeshuka na ushindi. Kama vile watu wanasemanga mlimani mwa Bwana lazima utamuona Bwana. Ninafurahia Bwana kwa sababu ya mapenzi yake. Na watu, wakati nimefika tu kufungulia simu, watu wamenipigia simu sana wakisema wamepata miujiza. Kwa hivyo kwenda mlimani mwa Bwana haikukuwa hasara. Maybe nilikuwa nimesukumwa hivi, ni kwa sababu watu wengi walikuwa wanalia, wananipigia simu wanalia, wananiambia yale mambo wanapitia. Na kwangu naye mama yangu naye amesukumiwa na magonjwa. Nikaunganisha hizi vitu zote, nikasema nitapanda mlimani ili nikaweza kuzungumza na Bwana. Hata Musa wakati mwingine alikuwa anajitenga na anaenda kuomba ili akapate nguvu mpya. Yesu alikuwa anajitenga na anapanda mlimani, anashuka akiwa na nguvu mpya. Kwa hivyo ni vyema wakati tunapanda mlimani tunashuka na nguvu mpya. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu kuna watu wamenipigia simu na sitasema wote, lakini ile imenifurahisha, yani ile muujiza ambaye nataka tushare na nyinyi. Nimekuwa nikiombea watu wapate makaratasi, nimekuwa nikiombea watu wapate waponywe, nimekuwa nikiombea ndoa za watu, na hizo miujiza tatu zimetendeka. Kuna msichana amekaa 8 years nje ya nchi kule Ulaya, na alikuwa amepoteza ID, alikuwa hawezi akaenda nyumbani, alikuwa hawezi lolote kwa sababu hakukuwa na ID. Na yule mtu alipewa ID yake alipotea, na msichana akabaki bila ID. Amekuwa akisukuma, na wakati tulijua na kaanza kuniambia, "Pastor, niombee ili nikapate ID." Nashukuru Mungu kwa sababu nikishuka mlimani, hiyo ndio call ya kwanza, akaniambia ID ilipatikana, passport niko nayo. Hey, haleluya. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu umoja akipata muujiza tunafurahia. Kuna mwingine nikishuka tu akaniambia bwana yake alikuwa ametoroka lakini amerudi. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa ninaombea hiyo jamii na Mungu amerejesha mume wa huyo mama. Kwa hivyo nashukuru Mungu na namwambia Mungu apewe sifa.
Kuna mwingine alikuwa ni mgonjwa na mlisikia nikisema kwa roho Lucy, na yule amepata uponyaji. Kwa hivyo nashukuru Mungu, nimepigiwa simu na watu wengi, lakini hao ndio nilikuwa nataka kuambia ili mjue kwamba Mungu anatenda. Na maybe tukiendelea hata tutakuwa tukialika hata wale kwa wako ng'ambo, wako wapi, kama umepata muujiza na kuambia salimia watu na waambie muujiza ambaye umeona, ili watu wajue kwamba Mungu anaendelea kufanya kazi. Mungu abariki sana. Mungu aendelee kuwatenda mema. Go to my YouTube channel, Pastor Nancy Official. Please kindly subscribe, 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 share, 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 like, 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 comment, comment, comment. Na Mungu ataendelea kuwabariki. God bless you.